Nyekundu, maanake hapa ni Simba. Kwa hiyo alitaka apige
Yule refa yule, nasema hivi yule refa akichoka leo tunaye. Hakuna refa anaoangalia timu moja.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jiji la Tanga ambaye pia ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yetu, ndugu yetu Ummy Mwalimu, ambaye kwa makusudi kabisa ameona atafute fursa kwa vijana. Kwa hiyo sisi kama wadau wa michezo hatuna budi kumpongeza katika hili ambayo amelifanya. Nimefarijika sana. Nimefarijika kuona utulivu wa mashindano haya, lakini kuona hamasa kubwa ya vijana waliohamasika katika swala zima la ushiriki katika mashindano haya, na baadhi ya waheshimiwa madiwani katika kata zao kuja kuona nini kinafanyika au nini kimeandaliwa katika mashindano haya. Mashindano haya lengo lake kuu naloliona mie ni kuona kuhamasisha vijana ili kujiingiza, kujenga afya zao katika swala la msingi, lakini vile vile kuleta ukaribu wa kujenga udugu, kuunganisha kata zote za jiji la Tanga, kata 27, kuleta umoja na mshikamano. Lakini vile vile ipo haja sasa ya kuandaa benchi la ufundi ambalo kwa njia moja ama nyingine litafanya uhakiki kwa vijana wanaoshiriki mashindano haya kwa lengo la kupiki vijana kwa umri wao. Moja, tuone tunaandaa timu ya under 17, lakini vile vile tuandae timu ya under 15 chini ya miaka 15 na miaka chini ya miaka 17. Timu ambayo naamini kabisa kwa nafasi yake na ari yake ya upendaji wa michezo, Mheshimiwa mbunge anaweza kazungumza na rais wa TFF Mheshimiwa Karia kwa lengo la wachezaji wale sasa wawe selected kwenda kushiriki katika kituo kile cha TFF. Kwa hiyo tunakitumiaje kituo kile Wanatanga au kinafaidishaje Wanatanga? Moja ni mashindano haya ambapo kwa njia moja ama nyingine ataandaa vijana chini ya umri wa miaka 17, chini ya umri wa miaka 15, ili na wenyewe wakikizi vigezo na kuwa na sifa zile zinazostahiki waweze kwenda kuandaliwa vizuri katika kituo kile ambacho kina kamati ya ufundi, kina makocha wazuri, kina wataaluma mchezo wa mpira na mambo mengi wa kadha wa kadha. Lakini vile vile vijana wanaobakia tusiwaache tupu. Ipo haja sasa ya vijana wa miaka 20 kuendelea mbele na wenyewe watengenezewe mazingira ya kushiriki ligi ngazi ya wilaya. Kwa hiyo ni washauri jumuiya ya vijana chini ya mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wilaya waone ipo haja sasa na wenyewe kuandaa vijana ambao kwa njia moja ama nyingine tunaweza tukashiriki pamoja kuandalia vijana hawa ushiriki wa mashindano ya ligi daraja la ngazi ya wilaya katika jiji la Tanga. Kwa hiyo mimi nimwombee tu mheshimiwa mbunge kila laheri, Mwenyezi Mungu ampe nguvu aweze fika mahali aendeleze ari hii, na sisi kama wadau wa michezo tuendelee kumpa hamasa, tumshike mkono, tumsaidie kwenye ushauri, tusipeleke lawama tu muda wote. Naamini ndio anaanza kujifunza mheshimiwa katika mashindano haya. Kwa hiyo sisi kama wadau wa michezo tumpe ushirikiano mkubwa pale ambapo panastahili kumpa ushirikiano, tumpe ushirikiano, panapostahili kumpa ushauri, tumpe ushauri. Lengo ni kufanikiwa na lengo si kupata milioni 3. Lengo ni kuona sasa mashindano haya yanakuwa endelevu mwaka hadi mwaka.